Baada ya dakika 90 kukamilika katika kikosi cha Simba jana Juni 19 kimeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wao wa ligi uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Shukrani sana kwa Luis Jose Miquissone ambaye alifunga bao pekee la ushindi katika dakika ya 28 kwa pigo huru ambalo lilimshinda mlinda mlango wa Polisi Tanzania Mohamed Yusufu wakati analipeleka bao hilo ambalo lilifanya wekundu wa Msimbazi Simba kuangua kicheko, huku Gomez akionyesha furaha zaidi kwa Luis Jose Miquissone. Ushindi huo unaifanya Simba kusepa na jumla ya pointi 6 mazima mbele ya Polisi Tanzania, ambapo kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja Mkapa bao ulisoma Simba 2 huku Polisi Tanzania ikisoma 0 wakati wakiwa wanacheza pale katika uwanja wa Mkapa. Licha ya Polisi Tanzania kupambana kusaka ushindi kwenye mchezo huo, jitihada zao zilikwamia kwenye mikono ya kipa namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula ambaye alitimiza majukumu yake kwa umakini zaidi kwa ajili ya kutetea timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa ni Tariq Seifu wa Polisi Tanzania alikosa nafasi ya wazi kumtungua Aishi Salum Manula kwa pasi ya Darweshi Saliboko dakika ya 7. Pia dakika ya 72 Gerard Mdamu alifanya jaribio kwa kichwa ndani ya 18 likaokolewa na Aishi Salum Manula, huku akiendelea kuonesha viwango vyake kwamba yeye bado ni kipa bora katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee wa kukera Bernard Morrison alionekana amekasirika baada ya kukosa kucheza mchezo wa jana kwa kuwa alikuwa kwenye benchi na alinyanyuliwa kwa muda ili kufanya mazoezi, ila hakuweza kuingia na alionekana akipigapiga chupa za maji. Kama ambavyo mnamjua na kumtambua Bernard Morrison, when it's come kwamba hawezi kucheza katika mchezo huo, lazima makasiriko, bugza za hapa na pale zionekane, kutokana yeye ni mchezaji bora na anaamini kipaji chake, na sifa ya mchezaji ni kuonesha Watanzania au mashabiki au viongozi wake kwamba yeye bado ni mchezaji. Endapo anakosa namba katika kikosi, lazima akasirike au makasiriko yawepo. Sasa Simba imefikisha jumla ya pointi 70 baada ya kucheza mechi 28. Wamebakiza mechi mbili ambazo ni sawa na dakika 180. Ikiwa watashinda zote basi watatangazwa kuwa mabingwa kwa kuwa watafikisha jumla ya pointi 76 ambazo hazitafikiwa na wapinzani wao Yanga na Azam FC ambao ni washindani wao wa karibu katika michuano hii ya ligi ya Tanzania bara, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka washindi katika mchezo wa kwanza watakuwa na pointi 73, wakiibuka katika mchezo wa pili watakuwa na pointi 76 ambazo zitawafanya wao kutangazwa mabingwa wa ligi kuu. Ikumbukwe tu Bernard Morrison hakuingia katika mchezo huo Polisi Tanzania. Ni jinsi gani ana hasira au ana bashasha ya mchezo ujao kwa ajili ya kucheza vizuri zaidi, ambapo aendelee kuwaonyesha watu au aendelee kuwakera mashabiki mbalimbali, ikiwezekana mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam na mashabiki ambao watakutana nao katika mchezo unaofuata. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Muda wote nitapita nao kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo huwa na kujuza, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zetu kwa uharaka zaidi. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kutazama Extra Online TV kwa ambavyo tunakuletea kila muda kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako pale, unaweza ni follow kwa ajili ya kupata update mbalimbali, lakini kwa ajili ya kupeana mawazo ya hapa na pale.